Kindiki mshahara yake haifiki 2 million. Hizo pesa anatoa per week 10 million anatoa kwa harambee, sijui wapi, 10 million, 5 million per week. Kindiki anatoa pesa. Hizo pesa anatoa wapi? Eh? Ukienda fundraising Kindiki anatoa 10 million. Akienda nyingine 5 million. Akienda nyingine 20 million. Hizi pesa Kithure Kindiki anatoa wapi? Huyu jamaa anajiita deputy president. Kithure Kindiki anatoa pesa wapi? Eh? Anatoa pesa wapi? Wacheni kutupima akili UDA government, sijui broad chiet, gava chiet. Mnatupima akili. Hizo pesa mnatoa wapi? Mnatoa wapi? Hizo pesa mnatoa wapi? Wakati public seal ilikuwa imepotea, mlikuwa mna print pesa. Hizo pesa mmeprint, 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 mkatosheka. Sasa mmeanza kununua wananchi, mnadhani wananchi watawapigia kura. Hakuna mwananchi hata moja atawapigia kura. Hizo pesa mmeprint, tunajua ya kwamba hiyo public seal wakati ilikuwa imepotea, Wakati ilikuwa imepotea haikuwa inaonekana. UDA government ilikuwa inatumia hiyo public seal kuprint pesa. Alafu usiniambie hapo sijui kazi ya public seal. Usiniambie walikuwa wanatumia public seal kuprint pesa. Kindiki ameprint pesa zake yani ametosheka, amejaza kwa makontena. Oscar Sudi ameprint zake, amejaza, ameprint pesa zake, amejaza kwa makontena. Juzi uliona anapea items za 45 million. Kwani Oscar Sudi si ni MP? MP mshahara yake basic salary ni 400,000. Alafu ukiongeza na hizo allowances ndio inakuja 1 point something. So mnataka kutuambia Oscar Sudi hizo pesa ametoa wapi? Ametoa ati anafanya biashara. Biashara gani hiyo? Biashara gani? Wacha kutupima wewe. Hizo pesa umeprint na ile public seal. Aya, Kipchumba Murkomen alipewa hiyo public seal, akaprint nazo pesa. Akisha print pesa ndio sasa wanapeana kwa wananchi. Eh? Eh? Yaani mpaka Kimani Ichung'wah akapewa public seal akaprint nayo pesa. Sasa hivi wametosheka, wakienda kila mahali wanapeana pesa. Lakini watu wa ODM huku wanaitwa State House, wanapewa mandazi na chai. Wanapewa mandazi na chai, wanatoroka. Kila mtu anapewa sijui 500,000, 500,000, wengine wanapewa 200,000, wengine wanapewa 100,000. Pale State House watu wa ODM wakienda. Na huku UDA, wale UDA viongozi wa UDA wana print pesa, wako na mapesa, wako na mabilioni kule kwao, pesa wamejaza kwa magunia hivi hivi hivi, alafu watu wa ODM wanadanganywa. Hawa viongozi wa UDA wana print pesa hii side nyingine, watu wa ODM wanadanganywa. Yani hata Raila G public seal ilikuwa wapi? Eh? So watu wa UDA waacheni kutudanganya. Wacheni kutudanganya. Kama hamtaki watu wasiende maandamano, peana jobs. Hakuna job, hiyo ndo maana Tuesday umejua ni working day, lakini mbona watu watoke kwenda maandamano? Sababu hakuna kazi. Ruto aliahidi watu kazi 4 million, 4 million jobs per year. So 4 million jobs per year umekataa kupatia vijana 4 million jobs per year vile uliwaambia. Sasa si kazi imebaki tu ya maandamano ama kazi imebaki gani? Alafu ile experience yetu ya maandamano hatuwezi lala nayo bana. Lazima tutoke tu nje. Twende tupige mboka, eh? Twende tupige mboka. So wacheni kutubeba akili, sijui usienda maandamano. Vitisho tulisikia hata wakati wa baba alikuwa anaenda maandamano. Hizo vitisho zilikuwa, lakini tulikuwa tunaingia. Tulikuwa tunaingia. So acheni kutupima akili. Sisi tutakuja. So UDA government, wacheni kuprint pesa alafu mnakuja kutubeba ujinga hapa. Hizo pesa mmeprint, mmepeana. Mnapeana pesa na wananchi wanalia. Eh? Ati kulipa exam fee hamtalipa, lakini za kupeana mko nazo. Tunawangoja. Hii UDM government inaenda nyumbani. One term.